Mrembo wa mtaa, hebu subiri kidogo nizungumze na wewe.
Naam Mangar, vipi? Una habari gani?
Achana na habari zangu Zoya, leo nataka tuzungumze kuhusu wewe, kwani nilikuwa nikikuangalia muda mrefu sana. Kwa kweli nakukubali, wewe ni binti wa tofauti kabisa.
Asante kwa kuona hivyo, lakini kuna habari gani hasa?
Nataka nicheze na wewe leo kidogo, sio sana, hata kwa muda mfupi tu. Ukiwa nami kwa siku ya leo kidogo tu, nitakupa pesa za kutosha kama 500,000 hivi. Unajua maisha ni mafupi sana na unapaswa kufurahia wakati unaweza.
Mangar, unajua huu ni mwezi gani?
Ndiyo, najua ni mwezi wa Ramadhani, lakini kwani kuna ubaya gani tukifurahia kidogo tu?
Ramadhani ni mwezi wa toba, ibada na heshima. Hivyo siwezi kuuza heshima yangu hata kwa shilingi ngapi.
Acha hizo. Unajua jinsi gani pesa zinavyotawala dunia, na hakuna mtu hata mmoja anayekataa pesa bure. Unakataa 500,000, basi nitakupa 1,000,000 na naweza kukutolea sasa hivi.
Mangar, pesa zako zinaweza kununua vitu, lakini haziwezi kununua thamani yangu. Najua dunia imejaa vishawishi, lakini mimi sio sehemu ya biashara hii. Na ikiwa wewe unadhani kila kitu kinanunulika, basi umekosea.
Zoya, ushawahi kumsikia mtu akisema fursa inakuja mara moja tu?
Na wewe hujawahi kusikia kuwa Ibilisi anaweza kukupa ofa nzuri tena kwa gharama ya roho yako?
Mume wangu, unajua kila Ramadhani na ladha yake, lakini kwa mwaka huu naona imebarikiwa kweli kweli, na sio tu kwa afya njema, bali ni kwa amani nyumbani kwetu.
Ni kweli mke wangu, Ramadhani ni mwezi wa rehma na mabadiliko, na pia Ramadhani inatufundisha subra, kuwa na shukrani, na pia inatufunza kuwa karibu na Mwenyezi Mungu wetu.
Na pia inatufundisha moyo wa kuwasaidia wengine. Leo nilikuwa sokoni, nikamwona mama mmoja mzee akihangaika na mzigo wake, nikamsaidia kidogo na aliniombea dua kwa furaha.
Na hiko ndicho Ramadhani inapaswa kutufundisha, mke wangu. Na mimi leo pia nilikutana na rafiki yangu ambaye anaitwa Mangar, yaani yule mtu anapenda hela kuliko kitu chochote, lakini leo nilimuona kuwa tofauti sana. Mi nafikiri kuna kitu fulani hivi kimemgusa.
Mangar si yule anayesema anaishi maisha ya starehe kupita kiasi?
Ndiyo, ni yeye kabisa, lakini leo alikuwa tofauti sana, maana alitulia, yaani amekaa kama mtu ambaye amepigwa na butwaa. Mi nafikiri Ramadhani imemgusa kinamna fulani hivi.
Huenda Mungu anafungua moyo wake. Wakati mwingine watu wanahitaji tukio fulani liwashtue ili waone ukweli.
Na hiyo ndiyo maana Ramadhani ni muhimu kwetu, na sio kufunga tu, bali ni kwa ajili ya kujifunza nafsi zetu na imani yetu na jinsi kuwa watu bora.
Nasi tunapaswa kutumia mwezi huu vyema. Kila siku inapaswa kuwa darasa, kumbusha jambo lingine jipya.
Na wewe ni sehemu ya darasa langu Aisha, unikumbusha thamani ya kila Ramadhani.
Zoya, ulikuwa wapi tangia asubuhi?
Nilikuwa na siku ngumu sana leo. Mangara alijaribu kuniunga pesa ili mradi tu nitumie muda nikiwa na yeye.
Mangari, aisee, kijana huyu ana pesa. Alikuwa anataka kukupa bei gani?
Unamaanisha nini na hilo swali? Hata angenipa milioni 10 nisingekubali na anavyotaka.
Usinifikirie vibaya mdogo wangu, sikusema umkubalie, lakini ungemkubalia, mngeenda sehemu, ungetumia pesa zake, alafu kisha ungemsahau. Watu ndo wanavyoishi siku hizi.
Dada, unaelewa huu ni mwezi gani?
Najua ni Ramadhani. Usiwe mkali hivyo. Zoya, dunia imebadilika. Sio kila mtu anafuata dini kwa ukamilifu.
Dini haibadiliki kwa sababu dunia imebadilika. Ramadhani ni wakati wa kujifunza, kutokuwa na tamaa, kuwa na subra na kuwa karibu na Mungu. Kwa hiyo unamaanisha wewe ungekuwa ni mimi ungekubali?
Sijui, labda sipendi kujihukumu au kuwahukumu wengine. Wewe ni msichana mdogo na dunia inakufundisha taratibu.
Damuna, mimi nakupenda sana. Najua na wewe unaheshimu dini, lakini sitaogopa kusema ukweli. Mangar anafikiri kila kitu kinanunulika kwa pesa, lakini thamani yetu haipo kwenye pesa, bali ipo kwenye imani tu.
Unajua, wakati mwingine napenda imani yako, unajifanya nijiulize maswali mengi.
Labda maswali hayo yatakufikisha kwenye majibu sahihi.
Sawa, twende jikoni. Najua umepata hekima leo, lakini lazima ukakute tayari.
Denge, mbona umekaa kimasikitiko? Sijakuzoea katika hiyo hali.
Leo nimekutana na binti Zoya. Nimejaribu kumshawishi awe na mimi, lakini amekataa. Na amenikataa vibaya sana.
Amekukataa? Yaani Mangari Zoya amekukataa pamoja na hela zako? Au kumpa chochote kitu umemkatia roho ni midenge? Au umekunja roho, umekunja?
Nimejaribu kumshawishi, nimemshawishi, lakini ananiambia mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Zoya ana akili za kishamba eh? Lakini sishangai, kwa maana wanawake wengi wa aina hiyo wanajifanya takatifu wakiona watu, ila kuna nyuma ya pazia. Kaka, usijali, yule mbona utampata tu, kila mtu na bei yake, wa kawaida sana yule.
Sikiliza Chuga, leo nimekutana na rafiki yangu Alma, aliniambia kuhusu mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini pia akanambia huu ni mwezi wa mabadiliko, na nitafakari sana.
I say, umeanza kubadilika nini? Yaani na umeshaanza kusikiliza maneno ya watu huko msikitini kwamba Almani anataka kupoteze, sio? Anataka kupoteze.
Sio hivyo bro, lakini maneno ya Alman alikuwa na maana sana. Hata hivyo alisema pesa haziwezi kununua chochote, na kweli leo nimeona kwa macho yangu.
Bobu, huo sio msimamo wa kiume. Yaani mwanamke akikukataa haimaanishi kwamba ndio ubadilike denge. Umeelewa kipindi hiyo? Yaani cha kwanza una pesa, una nguvu, afu bado ni handsome. Eh? Shombe shombe. Wanawake watakiwa kumba, yaani wanawake watakiwa kuwatesekea wewe. Wewe ndio unatakiwa kupapatikie denge, sio unaelewa tena wanawake. Vichwa vyenyewe vya panzi wale. Afu unaanza kuwatesekea unataka ubadilike.
Lakini Chuga, si kila kitu ni pesa na nguvu. Lakini je, sisi tunaishi kwenye misingi gani? Hata kama msichana Zoya amekuwa na msimamo, sisi tunaweza kushindwa na nini?
Mangari, usitaki kuniambia kama unataka kuwa kama watu wa dini au wewe ni Mangari namjua au ni Mangari mwingine huyo ninayemjua mimi, au umebadilika labda, au pacha.
Haya, mume wangu, wapi tena?
Mke wangu, naelekea mihangaikoni kidogo, lakini ni kuondoa wasiwasi, sitachelewa kurudi, nitarudi kabla jua lijazama.
Sawa mume wangu, lakini si unajua Ramadhani hii, kwa usichelewe kurudi, uje uwahi kufutari.
Usijali, najua wasiwasi wako mkubwa ni kuwa nitachelewa kurudi, lakini ni kuondoa wasiwasi kwenye hilo. Mke wangu, nitarudi kabla ya jua kuzama, ili mradi tufutari pamoja, na pia kukiwa na shida yoyote usisite kuniambia.
Sawa mume wangu.
Wewe ndio unajiita Almani? Almani Mandevu, Almani ushauri eh? Hizo sharubu zinakuendesha vibaya wewe. Kwa hiyo umeona kote huko umekosa kumshauri, ukaamua umshauri Mangari. Eti oh, sijui dini, sijui Ramadhani, sijui wewe. Tamba pande zote zote. Usio katamba pande zetu, usio kajaribu denge. Oya, takuchafua. Na kuheshimu, nitakuchafua. Eti ushauri Ramadhani.
Ramadhani. Kwa hiyo usifanye mambo yako, wasifanye mambo yao eti kisa Ramadhani. Eh? Yaani huoni jua hata wewe. Au unahisi kwenye kanzu? Kwa unataka watu wote wazunguke na kibarakashe, wazunguke na kanzu. Wewe nimeweka kwenye black book. Hii ni kamati ya roho mbaya denge. Kokote tutakapokutana kokote kambe denge, takuchafua wewe. Wewe cha moto utakiona. Shamba moja wewe.
Sawa.
Hivi Zoya, ni kweli umekataa 500,000 kwa kitu cha mpito tu?
500,000 ni nini mbele ya imani yangu dada?
Usinichekeshe mdogo wangu. Unajua hiyo pesa inafanya nini mtaani? Watu wanatafuta hata 5,000 tu na haipati.
Najua, lakini si kila pesa inafaa kuchukuliwa. Kuna pesa zinajenga na kuna pesa pia zinabomoa.
Sasa unaniambia Mangala angekupa pesa na wewe ungezitupa mbali?
Sijasema ni pesa niliyoikataa. Nimekataa njia anayotaka kunipa hiyo pesa.
Kwa hiyo unataka kuniambia ukiwa na njaa kali na mtu akakupa pesa kwa masharti, hautaichukua?
Dada, kuna pesa unazochukua leo lakini kesho zikakunyima usingizi. Na sitaki pesa itakayonifanya nijichukie baadaye.
Basi sawa, mwanaharakati wa imani, hatuwezi kubadilishana mawazo leo. Na kuheshimu kwa huo msimamo wako.
Na mimi pia nakuheshimu dada yangu, lakini ipo siku utaelewa ni kwa nini na ajali yote haya.